Unapokuwa ni mtu wa kukasirika haraka, fatastatiu an takuna batia alghadabi, unaweza ndugu yangu kuwa ni mtu ambaye hasira yako ni ya chini. Kaifa dhalik, inakuwaje hivyo? Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, annahu qal, hakika yake yeye amesema, wa idha ghadiba ahadukum, na pindi anapokasirika mmoja wenu, falyaskut, na nyamaze. Allahu akbar. Hadha huwa tabibu, huyu ndiye daktari. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye bingwa wa mabingwa katika upande wa kutibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza maneno machache, lakini tafsiri yake na maelezo yake ni mapana zaidi. Anasema pindi anapokasirika mmoja wenu, basi na anyamaze. Kuna hikima gani ya kunyamaza? Ndugu yangu katika imani, wakati ukiwa umekasirika na ukaweza kunyamaza, kwanza unauhifadhi mdomo wako, kwa sababu lao kama utaamua kuzungumza na hasira ulizokuwa nazo, basi utateremsha matusi ambayo siyo ya kawaida, na yale matusi ambayo utayateremsha siyo ya kawaida yatazaa kitu kinachoitwa ngumi baadaye na ugomvi. Hatimaye utapiga mtu wa watu, utamuumiza, kisha utajikuta unaangukia jela. Lakini lao kama ungekuwa umenyamaza, umemiliki ulimi wako, basi ungekuwa na amani, usingekuwa na matatizo. Yule ambaye kwamba aliyekukosea ingekuangalia kisha na akashika njia akaenda zake. Lakini watu leo wanashindwa kunyamaza. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaonekana eti ni mjinga, anaonekana ya kwamba anamuogopa yule ambaye aliyekuja kwa sababu ya kupigana naye. Ndiyo pale anahitaji aonekane, huwezi kunichezea, hata mimi ni mimi. Ndugu yangu, kuwa makini, afanyie kazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad kwa nambari 2556. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 693. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ghadiba ahadukum, pindi anapokasirika mmoja wenu, wa huwa qaimun, na hali ya kuwa amesimama. Wakati huo akiwa amekasirika, amesimama Muislamu huyo, faliyajlis, na akae chini. Ikiwa umekasirika na wakati huo umesimama, Mtume anakupa dawa, anakwambia kaa chini. Fa in dhahaba anhu alghadab, hapo ni ikiwa hasira yake itaamua kwenda moja kwa moja. Wa ila, na ikiwa amekaa chini na haikuondoka hasira yake, falyattaji, na alale chini kabisa. Subhanallah, haya maneno ukiangalia yana hikima kubwa ndani yake, lakini watu wanakwambia huu si utumwa. Yaani wewe umekosewa, hasira zimekuja juu, badala ya kutwanga na kumaliza mtu, Mtume anakwambia kaa chini. Ukiona hasira hazijamalizika, hebu lala. Maneno haya aliyafanyia kazi Abu Dharr al-Ghifari. Wakati mmoja alikuwa anatengeneza birika la maji, birika ambalo analiandaa kwa sababu ya ngamia wake kunywa maji. Wakati anajenga lile birika lake, wakatokea grupu ya vijana. Walipotokea wale vijana pale, wakaamua kutaka kwenda kumchokoza Aba Dharr. Wakaanza kuambiana, ni nani ambaye atakuwa tayari kwenda kulivunja lile birika la Aba Dharr? Vijana wawili wakajitokeza, wakasema sisi tutakwenda. Wakaungana wakaenda mpaka pale. Hawajakosewa na Abi Dharr, hawajakosewa, lakini kwamba ile wanahitaji shari na ugomvi, wakaamua kwenda mpaka pale.
Walipofika pale, wakaamua kulivunja lile birika la maji. Abu Dharr ikawa amesimama, kisha mara wakamuona Abu Dharr anakaa chini, wakashangaa wao wanavunja birika, Abu Dharr anakaa chini. Kisha wanaendelea kuvunja lile birika la maji, mara wanamuona Abu Dharr amelala chini kabisa. Wakaanza kumcheka na kumdharau, ya Aba Dharr, madha tafal, unafanya nini wewe? Akawaambia, inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Angalia watu walivyokuwa hawaogopi haki kuizungumza. Hakika yangu mimi nilimsikia Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, pindi anapokasirika mmoja wenu na ili hali amesimama, basi la akae. Ikiwa hasira zake zitaondoka sawa, lakini ikiwa hazijaondoka basi na alale. Wale watu wakarudi nyuma, wakaanza kumuomba msamaha Aba Dharr. Hebu angalia Sheikh, usilipe ubaya kwa ubaya, lipa ubaya kwa wema. Huenda ikawa sababu ya yule aliyekufanyia ubaya kwa wema uliomlipa akaweza kuyaacha yale makosa na maasi anayoyafanya kwa wanadamu wengine. Hadithi niliyoisoma imepokelewa na Abu Daud kwa nambari 4782. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 694. Huo ni mfano ikiwa mtu ana tabia ya kukasirika haraka haraka. Hiyo ndiyo dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.